Mungu hupenda sana kukagua nia zetu kuliko matendo, na ni muhimu sana unapotenda matendo yoyote uhakikishe yanapatana na nia. Ukisoma katika Isaya 58 aya ya 3, Biblia inasema, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Kwa hiyo mbele za Mungu, kwa nini tunafanya tunachokifanya ni muhimu kuliko kufanya tunachokifanya. Hao watu wamefunga, wamejitaabisha nafsi zao, wanamuuliza Mungu, mbona huoni kwamba tunafunga? Alafu wanamuuliza Mungu, mbona huangalii? Kumbe sio kwamba Mungu haangalii wala haoni, anaangalia na anaona, ila anachokiangalia, anaangalia kwa nini wamefanya wanachokifanya. Mambo mengi tunaweza kuyatenda tukitafuta hali zetu wenyewe zipate kutimia na sio mapenzi ya Mungu yatimie. Kwa hiyo unapokuwa umefunga, unaomba, unaabudu, hakikisha ya kwamba nia yako inapatana na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu kufunga bila kumpenda Mungu, kufunga ili uonekane na watu, kufunga ili uwapendeze watu ni utupu. Mungu atakachotazama, atatazama nia yako. Kwa nini unafanya hicho unachofanya? Sasa hao watu wamefunga na kuomba, wamejitaabisha nafsi zao, alafu wanaishia kumlalamikia Mungu kwamba hawaangalii wala hawaoni. Kwa kweli Mungu alikuwa anawatazama, lakini alichotazama ni nia yao, na akaona nia yao wanatafuta anasa zao wenyewe, wanatafuta kuwalemea watu wengine. Wewe unapoyatenda hayo unayoyatenda kwa ajili ya Mungu, unatenda ili kumpendeza Mungu au unatenda ili uonekane na watu? Unatafuta anasa zako mwenyewe au unatafuta mapenzi ya Mungu? Hili ni la muhimu sana kujiuliza na lina muhimu sana kuliweka sawa kwenye nia ya moyo wako, kwa sababu Mungu atautazama huo moyo, atatazama nia ya moyo wako, na ndipo atakapothibitisha na kuachilia neema yake juu yako. Mungu akutie nguvu ili uweze kuyatenda mambo yote kwa mapenzi yake. Usifuate anasa zako mwenyewe wala usitafute kuwalemea watu wengine. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakuadhimisha na kutukuza. Asante kwa wingi wa neema yako na fadhili zako. Asante kwa ukuu wako, e Bwana. Na kuomba neema yako iwe juu ya mtumishi wako huyu, kamfunike kwa damu yako, kamfunike kwa uwezo wako, msaidie kuyatenda yaliyo mapenzi yako. Katika mambo yote anayofanya, nia yake ipatane na nia ya Kristo, nia yake iwe safi, e Bwana. Asitafute anasa zake mwenyewe, asitafute kuwalemea watu wengine, bali atafute kukupendeza wewe daima, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki. Asante sana kwa kufuatilia kipindi hiki.